Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kwa kipekee kabisa napenda kuwashukuru kwa kuendelea kushirikiana na klabu yetu katika taarifa muhimu za klabu yetu, maendeleo yake yote yanapatikana kwa wakati. Kwa kipekee kabisa vile vile napenda kutambua uwepo wa baraza la wadhamini, mjumbe wetu Bwana Adamu Mgoi, tunashukuru sana. Kabisa shukrani zangu kama ambavyo alitangulia kusema msemaji wetu ziende kwa shirikisho la soka la Tanzania TFF. Tunatambua kwamba wakati huu taifa letu linaendelea na maandalizi ya kuwa wenyeji wa mashindano ya CHAN, lakini mmetupa heshima ya kuweza kushirikiana nasi, tunasema asante sana. Lakini vile vile nitambue uwepo wa mwakilishi kutoka Bodi ya Ligi ya Tanzania, na kwa kipekee kwa sababu tukio letu leo linaenda pia kuwa na impact katika ligi yetu ya Tanzania, basi pia niwashukuru wa Bodi ya Ligi ambayo imetufanya mpaka sasa Tanzania tumekuwa vinara barani Afrika kwa kuwa namba 4, ligi bora ya 4 barani Afrika. Competitive nature both in local matches here in Tanzania and international arena. But particularly for Simba Sports Club, as our vision states, we are supposed to be we are geared towards being one of the clubs in Africa, and that alone calls for more investment opportunities, leveraging into revenue diversification, of which this partnership that we are about to launch today says or speaks volume on it. So I will take this opportunity to welcome you in Tanzania. Karibu sana. Last time we spoke, it was all about making sure that we make you conceptualize the football context of Tanzania, so that when you come in Tanzania, you can get the typical football culture and also acclimatize with it. So karibu sana. The today partnership and strategic partnership that we are having with our official sponsors marks and hallmark in changing the football contest of Tanzania. And this also gears with the government of Tanzania's vision to ensure that we all gear towards 50 Tanzanian national vision and accomplish all these with supporting football clubs development, and speaking of it, Simba Sports Club in particular. Without saying much, I would also conceptualize the current partnership as one of the opportunities that allows the club to demonstrate our commitment and vision to being one of the leading clubs in Africa. We are incredibly excited about this collaboration and are confident that together we will mark the new beginning and venture into the African context, particularly in East Africa and Tanzania, as Simba is both a contest in success in local and international matches. Ndugu wanahabari, mkataba ambao tumeuingia na our official main sponsors ni mkataba ambao unaenda kuleta mapinduzi katika sekta ya michezo hapa Tanzania. Na kwa kipekee inaenda kuonesha utofauti na azma ya klabu yetu ya Simba katika kufikia malengo yake ya kuwa kilabu bora barani Afrika. Na mpaka sasa tumeweza kuweka rekodi hiyo, na ndio maana rekodi na takwimu mbalimbali za mpira Tanzania na Afrika zinaonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imeweza kuwekeza na kuweza kuwavutia wawekezaji kutoka nje ya Tanzania. Tulianza katika uzinduzi wetu wa kukaribisha official kit suppliers, na mmeona tuliweza pia kufanya collaborative efforts kuwakaribisha wawekezaji zaidi katika brandi ya Diadora, na sasa tunapopata partnership ya kimataifa ama chapa ya kimataifa katika udhamini, sisi kama klabu tunaona ni maendeleo na hatua kubwa ambayo tumeipiga. Makofi tafadhali kwa Simba Sports Club. Na kwa kipekee udhamini huu ambao thamani yake ni bilioni 20 na utakaokuwa wa miaka 3 umeonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club imedhamiria kuleta mabadiliko sio tu katika suala la ushiriki wake katika michezo ya kimataifa bali katika uwekezaji. And this portfolio not only allows us as partners To venture into collaborative fan engagement that we have and also leverage on the new diversification that we have, given the fact that Simba Sports Club has a bigger fan base across Tanzania, Africa, and globally. Having said that, allow me to officially welcome you and officiate the beginning of this official event. Ahmed, umenipata? Nimemaliza na kukaribisha ili tuweze kuendelea. Tunawashukuru sana, asanteni sana.